Mpaka hivi sasa wilaya yetu iko shwari, hatuna matukio makubwa yenye kuleta taharuki katika jamii yetu, hatuna matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, hatuna matukio ya mtu kuvunjiwa mlango usiku na watu wakamjeruhi wakachukua mali zake. Kwa kweli hali iko vizuri. Kwa hali hiyo basi, ndugu zangu viongozi, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini pia hapa tulipofikia, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunakaza buti sasa kuhakikisha tunamaliza mwaka ukiwa shwari na kupokea mwaka 2023 ukiwa shwari, ili tuweze kuendeleza huo ushwari. Kipindi hiki huwa ni kipindi kigumu, na wakati mwingine huwa kuna matishio kadha wa kadha. Nikisemea kwa upande wetu hasa Tanzania, hatuna matishio makubwa sana, lakini ukiangalia kwa mfano kama Kenya, ukipitia hata kwenye nani, unaweza ukaona matishio yaliyopo. Sasa basi, Kenya na hapa kwetu sio mbali sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kule kwa majirani zetu kuwa kukoje na kubeba huo uhalisia kwamba hata kwetu inaweza ikatokea. Kwa hali hiyo basi, hatuna budi sisi kama viongozi kushikamana kuelimisha watu wetu tulionao kuchukua tahadhari katika swala zima la usalama, hasa kuangalia mienendo ya wageni wetu tunaowapokea. Je, ni wageni salama ama vinginevyo, ili tuweze kufahamishana haraka iwezekanavyo kama unahisi kuwa sio salama, na uchunguzi wa kina ufanyike ili kutoa picha kamili. Kwenye sikukuu tutakuwa na mikusanyiko mikubwa sana, na niombe tu viongozi tujitahidi kutoa elimu katika jamii yetu, na hata pale anapoona ule mkusanyiko unaanzia sehemu yake kwenda bichi, si vibaya akasema neno kwa hao watu ili neno lake liweze kusaidia kwenye huo umati. Tuwaeleweshe kwamba tuendapo kule yale ni maji na maji hayana mtaalamu. Kwa hali hiyo wawe makini, lakini ikifika saa 12 kamili umati wote huo tutauomba kutoka kwenye maji ili kurejea makwao ama kuingia kwenye sehemu za bichi ambazo zinaendelea na burudani zingine za kawaida na sio kwenye maji. Sambamba na hilo, kuna kupokea mwaka. Kuna wachache wenye huruka za ajabu wanaamini kabisa akiupokea mwaka huko akichoma tairi, yawezekana maisha yake ndo yakawa marefu zaidi na zaidi. Hatuna budi kuchukua hatua ya kuendelea kuelimisha jamii kuondokana na dhana potofu, lakini kuambia hali halisi kwamba endapo utafanya hivyo tutakuchukulia hatua za kisheria. Ndugu zangu wenye viti, niwashukuru sana kwa kuwa karibu na hawa na hili kundi kubwa ambalo ni la waendesha pikipiki na bajaji. Kundi hili lina msaada kwetu mkubwa sana.
Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa karibu na hawa watu pia, na kupitia kwenye kundi hili kubwa tukilifahamisha vizuri kuhusiana na tahadhari za kiusalama litatusaidia sana sana, kwa sababu ni kundi ambalo linazunguka karibia Kigamboni nzima kwa kila baada ya masaa. Hivyo basi niwaombe sana tuwe nao karibu, viashiria vya aina yoyote vya uvunjifu wa amani waweze kutufahamisha, nasi tupo timamu kabisa wakati wowote kuchukua hatua za kufuatilia na kubainisha taarifa zilizoletwa uhalisia wake ukoje.